Sole. Yeah? Kitengela. Finally, finally I'm here. Woo! Guy. Yeah? Watu wanatuligiaga sana, they don't know. Eh? Unajua hii area tumekaa hapa ndio kama Muthaiga. Ukitoka hivi unaanza kuingia Embakasi. Ukifika stage sasa huko ndio kameshikania kushikana. Nyumba ziko hivi, unaweza ingia kwa jirani, unashindwa hii remote yangu imechange vipi? Guy. Kitengela. Unajua nikiingia niliona kuna pastor amezoea kuhubiri pale stage. Hapo karibu na hiyo stage. Kuna pastor ameweka strategically. Lakini bahati mbaya hajaongelesha hawa watu wa kuuza muziki hapa kando. Sasa mahubiri yake na hii muziki ni kama zina collide. Unasikia Bwana anasema kwamba safari yetu ni ya wapi? Hapo unasikia Kasebunyu, ndio blessing Kasebunyu. Bwana anataka tushikane, tuwe kitu kimoja. Hapo pengine unasikia wachana nao, wachana nao, oh, wachana nao. Wanaume, wanaume, we are under siege. We are under siege. We are under siege. Angalia mwanaume aliye karibu yako, mwambie jichunge. Ni kubaya. Men, on Tuesday, the United Nations walisema on Tuesday the 21st of every November is the world's toilet day. Good. What they did not tell you is that the same day is World's International Men's Day. What are you trying to tell us? That men are full of what? Ati men are full of what? No, wewe. Kama umekaa karibu na mtu amesema hivyo, jifanye umeenda choo. Muachie bill. Wacha kateseke. Ati men are full of this. I believe it is a woman who was behind that. A woman, it is only a woman who can decide to change the environment in a house by doing nothing, just saying, hmm. Bibi akisema, hmm, kwisha, wiki mzima unatetemeka na huko Kitengela. Baridi psychological. A woman can change the environment. Sasa si umekaa hapo kiujiga ujiga na tabia yako baya, uanze kufuata karebo cheki. Ukirudi hapa unasikia baridi na kugonga. Unashindwa baridi imetoka wapi? Bibi hacheki, anacheka joke za watu. Zako hata moja. Unajaribu kucrack hii hashiki. Unasema Kitengela. Men, you need to be very careful. Sahi kuna mtu ulikuja ukiwa peke yako. Na your purpose here ni kujaribu kupigana na baridi ya hii dunia. Lakini let me assure you, angalia sura zenye unautisha namba. What do you want from us women? What do you want? Ladies, what do you want from men? Tulikuwa tumelala vizuri in Eden. In Eden. And I believe it was a Masai man. Alikuwa anaangalia wanyama anaipatia jina. Wewe utaitwa hivi, wewe, wewe. Ujinga yetu sijui inatokaga wapi. Mwanaume akajifanya ati ameboeka. Mazee ningekuwa na kimtu hapa kingeweza. Na uko fiti kwa bed sitter yako. Bed sitter. Brother, unataka 3 bedroom, utateseka. Do you know how many men walk into their homes? Remote sio yako, TV ni yako, Remote sio yako. Siku hizi kwanza imeharibika kwa sababu ya watu wako kwa simu. Mpaka ukitaka kuitisha chumvi inabidi ufungue WhatsApp group na bibi yako, umwandikie baby please abuju buju, ndio akwambie abuju buju, muulize kachumvi nako akwambie emoji ya kale kamtu kanakaga hivi. Ati aibu imemgonga. Hii ni aibu ya bibi. Ndio akule guy. So Ero alikuwa ameketi in Eden akiwa amerelax. And I think they performed the first surgery. Unajua kuna hii kitu inaitwa, unajua wanaume, na ndio naomba usiwahi jaribu kuenda kwa delivery room na mke wako kama anafanyiwa CS. Unajua kuna ile shindano anadungagwa ndio you paralyze the lower part. Bahati mbaya hiyo anesthesia. Si inaitwa anesthesia? Kwani wewe unasikia inaitwa nini? Anesthesia. Kwanza hao watu wanaitwa anesthetists. They take longer to be in school just to cram that name, anesthesia. So mimi kama mgonjwa acha niite vile nataka. So do you know hiyo dawa ikianza kuwear off, unapataka bibi anaanza kuongea ukweli zenye haujui. Unashindwa kwa nini hizi vitu anatoa wapi? Ni za ukweli lakini amekuwa akinyamazia. Wanaume tafadhali usiwahi kanyaga huko, jipatie shughuli. Fadhali uende benchmarking Machakos, utarudi baadaye wakuambie vile kalinuka. So tukiwa Edeni tumerelax, mkaongea na shetani, tukajipata nje tunang'ang'ana na mijengo na hali ngumu kidogo. Solomon alikuwa na wisdom, lakini roho hakuwa akijua vile ataishika. Mpaka anajipata kwa bara, anaomba miungu ambayo sio yao ndio akuwe karibu na namba. Mkapatana na Samson, kijana barubaru, Moran akafanyiwa nini? Akakutana na Wanjiru, nayo mtu alikuwa na shamba eka 200 Kitengela, sahi iko Roysambu, anaishi kwa bei sita. Wanjiru kidogo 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 kidogo, Joy ndio huyo, Joy. Sasa sahi achana nao, Otile ati 10 seconds. Watu yangu, guy, mnatutakia nini? What do you want with us? Mnatutakia nini? What is happening? Guy, mtu hajashika hiyo joke yako inakuja. You must be 45 and above. Niko na joke zako za independence. So Kongo Karumba akakutana na Ochieng Aneko. Woi! Kitengela. In my bag. Nimefanya research. Na hii research kuna kitu hapa muhimu. And what better place to start talking about it than in Kitengela on types of kuparara. Aina za kuparara. Kuna kuparara physical. Hiyo ni ile ulitumwa na brother yako kwa sababu mnakaa na yeye na wewe ndio ako na pesa amekulipia. Akakwambia kuja ukae VIP unishikie kiti. Na ninakutuma na bia mbili. Ukunywage ninakuja. Akachelewa kufunga pale na unajua jam ya hapa. Akaingia akakuta kumejaa, akafungiwa huko regular. Show iko masaa ya 3, bia bado ni ile moja na uko VIP mbele ya kamera. Sasa inabidi uilambe chini ya maji.
Hiyo ndio inaitwa kuparara physical. Hiyo ni kitu mpaka uko na evidence ya uparari. Sasa ile unaona kuna break, unatoka unaenda kumtafuta regular. Kabla ufike simu inazima. Na alikuwa amekwambia kuja hapa nyuma nitakuona. Unafika huko humuoni, yeye na yeye anatoka huko kiberebere, anakuja, anapata kiti yake, wewe unabaki sasa regular. Guy. When it rains, it pours. Oh, huku ni Kajiado. That one does not apply. Hiyo, that one does not apply. Whatever. Usho. Nimesikia kitu kama hiyo. Whatever. Wanaume mshaijipata ulikuwa una chat na ex wako na huku ukijua? You've been chatting with her, umemtumia emojis, umemwandikia hata mahali mtakutana. Sio wewe, dem yako ndio alikuwa anafanya hiyo kazi. Ushajipata kwa hiyo situation? Guy, kuna watu wako na bipolar. Kama mtu kikaangalia kasura kazuri, huwezi imagine vitu zana kanafanyaga ukiwa umetoka. Kuna siku nilipata messages nashangaa, ni nani alituma hizi? Kuparara. Kuna kuparara socially. Slay Queens mnajua hii? Saa zingine umeamua leo utapiga random photos. Unazipiga 77 ndio uchague moja random. Unaiweka. Unazima simu. Unajipea shughuli. Unakuja unawasha. 2 hours later, like ni yako na yako peke yako. Hakuna mtu ameona, hata hakuna oh, hakuna you looking bubu jojo, hakuna. Ni wewe na wewe umeiona. Unaamua ni kama hakuna mtu ameona, una delete, unaweka ingine. Tulikuona, tukalenga, tunaendelea kulenga na hii. Tunaendelea kukugojea, teseka teseka. Hiyo ndio inaitwa kuparara socially. Kama imewahi kufanyikia, fanya nilijua. We are doing very well. If you can continue like this, na nataka mkuwe very honest, tutaendelea vizuri. Kabla tuendelee, kuna hiyo mall mpya imetengenezwa. Inaitwa Kitengela Mall. Hakuna kazi gumu kama security wa hiyo mall. Mtu aliingia, kuna escalator. Mtu aliingia, hakuna kitu amenunua. Ameshika kiberiti, amefunga shuka, jora na rungu. Anapanda, anashuka. Anapanda tena, anashuka. Wewe kama security uko hapo unamwangalia unashindwa, nikimguza ile kitu anaweza nifanyia ni nini? Kama ako na time ya kubeba kiberiti na waste hapa, atakuwa na time kiasi gani ya kunilima? Kitengela, very proud of you. But kuna kuparara ingine inakuwa financial. Sijui kama ni mimi ama sisi wote tunajipata kwa hii shida. Wakati vitu zinaanza kuisha kwa nyumba, zote ni kama zinaambianaga. Kiberiti inaisha, gasi inakatika, token zinalia titititi, maji inakatwa, caretaker ana shida kwako, haupigiwi na mtu, mpaka unatoka nje kujiuliza, kwani watu walienda mbinguni na sikuambiwa? Ni kama uliachwa peke yako duniani. Unajipata hapo? Unaparara, kila kitu ni kama iliambiana. Lakini kuna kuparara ingine ya wanaume. Tafadhali wanaume tuambianeni. Hii ni kuparara, hii ni natural kuparara. Mwanaume hata tujipake mafuta gani? Haka kaeria. Unajua haka kaeria? Haka uparara, hata governor. Ukiona kaunti yenu haipati msaada ni haka. Kwa sababu mtu ameenda kuomba bilioni 6, lakini investor anaangalia anaona huyu ile jaa ako nayo bilioni 6 sio yake.
Angeomba mafuta kwanza. Unaona hapa? Wanaume na hapa. Unaona hapa? Hapa mwisho. Haki uko sawa kabisa. Mwili ni ya sponsor lakini hapa ni kuasha koo. Unakaa specimen. Umeparara, kuna kuparara. Kuna kengine kanakuwa kuparara hapa. Unajua hapa? Mapasta mnaijua. Mapasta wale wa basi. Acceptance is the first step towards healing. Ni vizuri kujikubali. Asanteni sana. Mungu ni mwema.